Jana tumeamua kama kamati kuu na tumeridhika na kauli mbalimbali zilizozungumzwa na baadhi ya viongozi wa vyama vyetu mbalimbali hususan Chadema na ACT. Na baada ya kushauriana kwa kina na mgombea wetu wa urais wa Zanzibar Mheshimiwa Saidi Issa Mohamed ambaye ndio alikuwa ameteuliwa awali na chama chetu kuwa mgombea, tumeona ni sahihi kabisa kwa chama chetu kumuunga mkono Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha ACT. Na kwa maana hiyo mgombea wetu anaridhia kujitoa yeye mwenyewe kwa mapenzi yake katika kinyang'anyiro kile. Sasa taratibu zake za kujitoa hizo zitafuata, lakini sasa ni rasmi kwamba kamati kuu iliyokutana jana imejadili kwa kina, imeridhia matamko mbalimbali yaliyotolewa, na kwa upande huo tumeridhika kwamba na mgombea wetu ameridhika kwamba yeye atajitoa na rasmi atamwachia Mheshimiwa Seif Sharif Hamad awe mgombea ambaye sisi tutamuunga mkono katika uchaguzi wa Zanzibar. Pia natambua kwamba yamekuwepo mazungumzo mbalimbali na matamko mbalimbali kuhusiana na pengine kuungana mkono katika nafasi za ugombea ubunge ama ugombea udiwani, uwakilishi. Chama chetu kimeona umuhimu huo, lakini vile vile kimetambua umuhimu wa ushirikishwaji wa ngazi mbalimbali za chama. Sio tu makao makuu tuamue, lakini tuendelee kushirikisha na wagombea wenyewe, viongozi wetu wa chama katika ngazi za majimbo, ngazi za mikoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kamati kuu imeridhia kuendelea na mazungumzo ya kuungana mkono katika baadhi ya kata ambazo nafikiri baadhi ya kata na hata majimbo ambayo tunafikiri tukiweza kumuunga mkono wa chama kingine mwenye nafasi zaidi, tunaweza tukapata mwakilishi aliye bora zaidi wa eneo hilo. Kwa hiyo kwa maana hiyo kamati kuu inaagiza technical team za vyama vyetu ziendelee kwa haraka kidogo kuona ni majimbo gani tunaweza tukakamilisha jambo hilo katika utaratibu wa kimaridhiano ili tuweze kutekeleza dhana hiyo ya ushirikishano, kuungana mkono more practically kwa muda mfupi uliobakia. Chadema na ACT ni taasisi mbili tofauti na hatuna ulazima wa kufikiria pamoja. Kila mmoja anafikiria kwa upande wake. Kuna maeneo tunakaa kwenye vikao tunazungumza, na kila mmoja ana haki ya kusema hisia ama kauli zake. Tumeeleza position ya Chadema upande wa Zanzibar. Sasa wao wana nafasi ikiwapendeza kutoa kauli kuhusiana na bara, hilo tunawaachia wenzetu wa ACT, wala mimi sio mzungumzaji wa chama chao. Sisi tuna mgombea wetu bara anaendelea na kampeni. Kama wakimuunga mkono kama ambavyo wametangaza tangaza ambavyo haijawa rasmi, tutashukuru na tutatoa mkono wa shukrani. Lakini hilo naomba niwaachie ACT na